Matungu oye! Vijana oye! Kwa sawa? Basi. Mimi nataka niseme asante sana. Vandu Matungu mwachama sana. Babu nebrano mpaka mukhobe mheshimiwa oye! Na watu wa Matungu, sisi tuko pamoja. Mnajua Mumias East constituency na Mumias West na Mumias East, sisi ni watu wamoja. Na tulikuwa na mbunge mmoja. Na lazima kabla, wakati nilikuwa na campaign, nilikuwa naambia lazima tukuwe na mbunge ambaye atakuwa na sauti ili ya kwamba aongee na sauti ya Muwanga isikike. Ndio umeona juzi wakati nilikuja hapa nilisema ya kwamba Mumias itakuja kufanya kazi. Na mmeona sasa saa hii Mumias imeanza kufanya kazi. Ile kelele ambayo mmekuanga mnasikia ya Ecogen na hiyo ingine, tuna support wale wanaendelea, KCB wanaendelea na hiyo program ili ya kwamba those other program hizo zingine za hiyo factory ya Cogen na ile ya ethanol zianze, ili ya kwamba vijana wetu wapate miwa, wapate ajira, si ndio? Mwalolanga neshikhaba ikura ndetsa ndemano nengase clip neruma nukhola maandamano, lakini abandu bandi bano bola sa bakhala fyakhamema lano khubakhanza khupa lioka emalanga ebalekese bola bandu bali sa khumbayo, lakini embola mbu we are the leaders na the leaders will provide leadership hapa. Sasa mimi nimekuja hapa kwa sababu tuko na safari mrefu sana. Mimi juzi tumekuwa na safari ya kwanza kuunganisha vijana. Tumekuwa huko Vihiga, tumekuwa kule Bungoma, tumekuwa Trans Nzoia, na pia tunaendelea hii Western, tunaenda mpaka Malakisi, tunatembea Western Kenya yote, ili ya kwamba mara hii pia sisi watu wa Western Kenya sauti yetu ikaweze kusikika. Na vijana wameniambia niende mbele, niendelee kuunganisha vijana. Nyinyi wa Matungu, niendelee kuunganisha vijana. Unajua sisi vijana tunapiga kelele sana, lakini kazi ya kuchagua viongozi tumeachia wamama. Wamama ndio wanakaa kwa line kabisa, lakini sisi vijana ndio tuko na mashida mingi sana. Tuko na mashida ya kazi, hatuna kazi, na lazima tukuwe na viongozi ambao wako responsible. Ndio that's why tumeanza vuguvugu la kuleta chini vijana, ili ya kwamba vijana wakaweze kuregister kura, kuwa na IDs. Na wakati ile jopo la IEBC inaenda kutengeneza mambo ya IEBC kwenda mbele, wakianza mambo ya kuregister voters, tushike kura, na ikifika 2027 tusimame imara na tuchoose viongozi. Nimeona juzi wengine wanasema, "Oh, tuko kwa sijui kwa ODM, sijui nini." Emuramu nabola na mayonana. Omundu mwene shamanyire shabola tawe. Efwe khulolanga kama Western Kenya, kwa watu Western Kenya sisi viongozi tumedharauliwa sana. Ndio umeona sisi tukienda kule, kama kule kwa State House wanakunywa chai, wakishakunywa chai wanaenda rudi nyumbani. Wanarudi bila kilo chochote. Lakini sasa na unaangalia miradi zetu zote zilikwama. Lakini hiyo sio point. Point ni ya sisi vijana. Ne abandu bakhasa Peter Salasya abe president, sheba president. Yani kwani iko nini? Enywe bene, lekhe barebe. Enywe bene muwuliranga. Omuyole nabola ni mjukuu wa wina, wa namba shina? Namba 14 nomba namba shina? Okhubora fimenyisia mbu omusango kwerumishiranga oko nomusango kwa bawanga. Kho omusango oko mpaka khula khukalusie. Ne Peter Salasya niwo Nyasaye arerekho amafura. Muwuliranga? Na hii maneno hii ni mambo serious. Kwa sababu mimi ndio ule mbunge ambaye nimependwa Kenya yote mzima. Ukienda Mombasa, wanapenda Peter Salasya. Ukienda Matungu, wanapenda Peter Salasya. Ukienda kule Nairobi, wanapenda Peter Salasya. Hata wakati nilipigwa, Kenya yote ililalamika, ilikashifu, kwa sababu wanajua Peter Salasya ni kijana ambaye anaongeanga ukweli na ni kijana mchapakazi. Sasa mimi nitarudi hapa Mayoni, watu wa Mumias, mimi najua hata rafiki yangu ako hapa. Kumanyire? Alangwa bwina. Yani, ala rano, la luchara. Gwe, yani. Nyoi, Nyoi, alangwa Nyoi, manyire.
So, otherwise guys, tuko pamoja na nitakuja hapa tuongee mambo mengi sana. Na nitakuja hapa, naona khaira mkhati tenguli.